Ulijisikiaje ulivyopigiwa simu kwamba wewe ndiye mshindi wa gari hii kutoka PMBet?
Kwa kweli sikulala, lakini sasa hapa tumeamini kusema wana kumbe ni kweli.
Ligi pendwa ambazo huenda zimekupelekea wewe kuwa kwenye orodha ya washindi wetu wale wanaofanya vizuri mpaka kuja kwenye ushindi huu mkubwa.
Ni ligi ya Uingereza.
Kupitia nyota 149 nyota 23 alama ya reli ama kupitia tovuti ya pmbet.co.tz ukajisajili, unakuwa sehemu ya draw nyingine zijazo na ushindi ukawa wa kwako.
Bana, hatimaye Simba Sports Club wamemtambulisha Nickson Clement Kibabage, nyota ambaye aliwaka kabisa akiwa na Moro Kids, baadaye akawasha moto kabisa akiwa na Mtibwa Sugar, baadaye akafanya vizuri sana kwenye michuano ya AFCON chini ya umri wa miaka 17 kule nchini Gabon, akiwa yeye kina Dickson Job, kina Abtoib Msheri, kina Kibwana Shomari, kina Ali Ngazi, kina Nix, jamaa mmoja alikuwa anaitwa wengi sana, wengi sana, wengi kwelikweli, kina Yohana Oscar Nkomola kipindi kile. Nickson Kibabage ndio aling'aa kwelikweli, lakini baadaye Young Africans wakamsajili, tunakumbuka akakiwasha pale. Mara baada ya kutoka pale tunaenda tumeona amerudi zake pale Singida Black Stars akakiwasha kutoka Singida akarudi tena Yanga. Kwa hiyo jamaa alikuwa anapishana pishana hivi, lakini hivi sasa amesajiliwa na Simba na wamemtangaza kuwa mchezaji wao, mkataba wa miaka 2, na tayari mwamba huyo hapo amekwisha sign kandarasi ndani ya Simba Sports Club. Na taarifa kufikia kwamba Nickson Clement Kibabage yeye ndo aliyovunja mkataba wake na Singida Black Stars. Simba wakamchukua mchezaji huyo kwa sababu wao ndo wakaona sasa anawafaa, kwa sababu mchezaji alikuwa anadai stake zake ndani ya Singida Black Stars, lakini wakawa kama vile wanamfelisha hivi. Mwamba akaamua kuvunja mkataba akawa kama free agent. Kwa hiyo sasa hivi Singida wao waliandika kwamba wamewapa Simba free, mchezaji wamempa Simba free, lakini mwisho wa siku Simba wana uhalali na huyu mchezaji Nickson Kibabage ameongezeka pale kwenda kuongeza nguvu kwa upande wa kushoto kwenda kukiwasha, na hii leo amependeza na jezi ya Msimbazi. Ana umri wa miaka 25, anatafuta 26, amezaliwa mwaka 2000. Tunasubiri kuona sasa kipi ambacho ataenda kukiongeza ndani ya Simba Sports Club. Ukiniuliza Nickson Kibabage ataenda kuisaidia nini Simba, nitakwambia kwamba ataenda kushare experience ambayo ameipata akiwa kwenye vilabu Young Africans. Tunafahamu alikuwa anapata nafasi ya kucheza yeye pamoja na Shadrack Isaka Boka Mede Mede. Kuna muda walikuwa wananyang'anyana nafasi pale kabla ya Mohamed Hussein Tshabalala kwenda pale Young Africans, lakini pia tunafahamu hata akiwa Singida Black Stars yeye ndo aliaminiwa lakini Mohamed, jamaa mmoja alikuwa anaitwa Mohamed Imoro, Ibrahim, of course ni Ibrahim Imoro akatolewa kwa mkopo Singida Black Stars kwa sababu Nickson Kibabage alivyorejea katika nafasi hiyo pamoja na Gadiel Michael, Nickson Kibabage ndo akaaminiwa sana na Miguel Gamondi. Kwa hiyo uwezo wa kucheza nao, lakini kwa upande wa Simba bado alikuwa anahitaji kupata pia beki wa kushoto wa kigeni, lakini Nickson Kibabage ukiniambia experience yake pamoja na Anthony Mligo, nani ambaye anaweza akawa bora zaidi? Nitakwambia Anthony Mligo ni Kibabage ni bora zaidi kwa sasa kuliko Anthony, kwa sababu Anthony anahitaji experience. Anthony anaweza akawa bora, lakini bado kuna exposure na experience ambayo amezidiwa na Nickson Kibabage, kwa sababu Kibabage tunafahamu amecheza Yanga, lakini ukiachana na hapo ameenda kucheza hadi Difa Hassan Al Jadid ya pale nchini Morocco. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye amepita maeneo mbalimbali, ana experience na amezoea pia chungu na tamu kwenye hivi vilabu vikubwa, kwa maana Simba amekutana nao akiwa na Young Africans, sio? Lakini amecheza Singida Black Stars. Lakini ukizungumza Anthony Mligo, yeye ndo kwanza mwaka wake wa kwanza anacheza kwenye klabu kubwa kama Simba. Ametoka zake Geita Gold akacheza na Mungo, anaingia Simba. Lakini Kibabage walau yeye tayari ameshaonja chungu na tamu, ameshaonja hali ya uchungu na hali ambayo ni nyepesi kwake. Kwa hiyo kwangu nafikiri ni usajili mwingine ambao sio mbaya kwa upande wa wachezaji wazawa, kwa sababu unapokuwa mzawa gharama yako sio kubwa sana, hasa katika fedha za usajili, lakini pia hata mshahara, lakini pia hata matumizi yake inakuwa tofauti kabisa na wachezaji wa kigeni. Kwa hiyo hata wangekuwepo wachezaji wazawa hata 10 sio mbaya. Kwa hiyo naamini ataenda kuongeza kitu kingine, kwa sababu Kibabage faida alionayo ni ku overlap, kwa maana ana uwezo wa kupanda na kushuka, lakini faida nyingine alionayo ni nguvu, energy ambayo amejaliwa. Lakini kingine ni ile kupiga cross za mwisho, tofauti kabisa na Anthony Mligo. Mligo ana uwezo wa kukaba sana, lakini kwenye kupiga, kufinalize, kupiga cross kwake bado ni mtihani. Lakini Kibabage ye faida alionayo ni kupanda, kushambulia sana, yani kucheza kama kucheza half space, kushambulia zaidi kama wing back, lakini pia kupiga cross za mwisho. Hiyo ndio faida aliyokuwa nayo. Kwa hiyo utaona anaenda kuongeza kitu gani cha tofauti ndani ya Simba Sports Club. Naamini kwamba usajili huu Walau utaongeza kitu, sio mbaya kwa upande wa wachezaji wa kizawa. Mchezaji wa kizawa ambaye anaweza akaonyesha kitu ndani ya vilabu vikubwa, then akawa yupo ndani ya klabu kama ya Simba, to me sio mbaya, kwa sababu ukiangalia age yake bado ana nafasi kubwa sana kuendelea kutumika, nafasi kubwa sana kuendelea kucheza, bado ana nafasi ya kuendelea kufanya mambo makubwa sana kwa Simba Sports Club. So watu wasimkatie tamaa kama ambavyo nimejaribu kuona kwenye mitandao ya kijamii, watu wanaandika, kila mmoja anaandika ya kwake. Oh, sasa huyo atasaidia nini? Oh, huyo sasa atatosha vipi? Oh, huyo sasa atafanya kitu gani cha ziada? Oh, sijui nini, mambo kama yote, kila mmoja anaongea kwake, lakini mwisho wa siku Nickson Kibabage ana experience kwa sababu ameshacheza hadi Difaa Hassan El Jadida ambapo Msuva alikuwepo kipindi kile. Amecheza Yanga, amecheza Singida Black Stars, amecheza Mtibwa Sugar, amepata experience na exposure, najua kuna kitu cha ziada ambacho ataenda kukifanya ndani ya Simba Sports Club. Kwa hiyo msimkatie tamaa kijana, mpeni support ya kutosha. Kuna kitu cha ziada ambacho anaweza akaenda kukiofa ama kwenda kukiongeza. Kwa hiyo heko kwa mchezaji mwenyewe Nickson Kibabage kupata nafasi walau kucheza kwenye vilabu vikubwa viwili. Amecheza Yanga, anacheza Singida, anacheza Simba, lakini kwa sasa kucheza Yanga na Simba, hiyo kwake ni credit kubwa sana. Anachopaswa yeye sasa hivi ni kuongeza jitihada. Anapaswa yeye nini? Kupambana, kupambania career yake, kwa sababu alitakiwa na vilabu vingi tu, alitakiwa na vilabu kule Warabuni, lakini mtaalamu yeye alichagua kubaki nchini hapa ndani ya Simba Sports Club. Kwa kama alitakiwa hadi na Al Nassr ya pale Libya ambapo Steven Desse Mukwala katimkia, unaona vipi kwamba nyota huyu ni mbaya? Ni nyota mzuri, sema tu ndio hivyo, nafasi inakuwa ngumu kwa sababu kuna muda waletewa mtu kama Boka, waletewa mtu kama Zimbwe, yeye pia anahitaji kupata uhuru wake wa kucheza, lakini anapokuwa na mtu kama Anthony Mligo wanaweza wakapambania nafasi na wanaweza wakaonyesha ubora wao, kila mmoja akashindana katika eneo lake, lakini kwa sababu ya umri wake naamini kuna kitu cha ziada ambacho anaweza akaenda akakiongeza mwamba kabisa Nickson Clement Kibabage. So heko kwake, akapambane, asisikilize maneno ya watu, aongeze jitihada, ajue ameenda kufanya nini. Mwisho wa siku tumuimbe na yeye kwamba alinufaika kama ambavyo wenzake kina Dickson Job waliocheza pamoja, kina Kibwana Shomari bado wapo, Abutwalib Mshery, kina Yohana Nkomola na wengine. Yeye sasa anapaswa kukomaa kwa sababu Dickson Job wenzao anawasha moto. Why yeye asiwashe moto? Anapaswa kupambana kuonyesha kile kilicho bora. Lakini pia Kevin Nashon Naftal tunajua ubora wake, anacheza huku na huku, bado ana ubora ule ule akiwa Singida Black Stars, tumemuona akiwa Geita Gold. Kwa hata yeye pia anapaswa kuonyesha cha ziada alichonacho ili kufikia malengo yake. Nickson Clement Kibabage. Bado kuna wachezaji kadhaa wa Simba ambao pia wanashushwa na nitakujuza wote hao. Kaa hapo hapo ndani ya Mfalme wa Soka, endelea kusubscribe.
Ulijisikiaje ulivyopigiwa simu kwamba wewe ndiye mshindi wa gari hii kutoka PMBet?
Kwa kweli sikulala, lakini sasa hapa tumeamini kusema wana, kumbe ni kweli.
Ligi pendwa ambazo huenda zimekupelekea wewe kuwa kwenye orodha ya washindi wetu wale wanaofanya vizuri mpaka kuja kwenye ushindi huu mkubwa.
Ni ligi ya Uingereza.
Kupitia nyota 149 nyota 23 alama ya reli ama kupitia tovuti ya pmbet.co.tz ukajisajili, unakuwa sehemu ya draw nyingine zijazo na ushindi ukawa wa kwako.